Sijakuelewa vizuri.
Naam.
Kuna kitu umekizungumzia cha yule bikra ndio anakuwa na walii, yule ambaye hana bikra kwamba inakuwa yeye haimlazimu kuwa na walii. Sasa sijakuelewa bikra ulikuwa unamaanisha nini, kwamba yaani sikuelewa vizuri hapo. Hebu naomba unifafanulie, kwa sababu kuna mwanamke anaolewa tayari bikra hana. Sikuelewa vizuri, hebu rudia kipengele.
Nilipozungumza mwanamke yule ni bikra, yeye ndoa yake anapaswa baba yake mzazi ndo wali wake. Bikra iliyozungumzwa ndani ya sheria ya kuozesha mtoto ni tofauti na bikra unayeelewa wewe, tofauti sana. Bikra ya kisheria, bikra ya kisheria ilivyokaa yenyewe inaangalia ni mtoto ambaye hajawahi kuolewa. Bikra ya kisheria sio ile bikra ya kutoka damu, ni yule mtoto hajawahi kuolewa. Lakini hizi bikra za kutoka damu, hata watoto wenyewe siku hizi wamekuwa wana utundu wa kuichomoa wenyewe. Wengine teknolojia imezidi zaidi, wengine watachukua hata vindizi wajifanyie mambo yao, wengine watachukua vimaboga wafanyie mambo yao, wanaziharibu. Kwa hiyo ni bikra ya kisheria. Bikra ya kisheria ni tofauti na hiyo. Na hithi ni mwanamke gani? Nimesema hithi ni mwanamke alikwishawahi kuolewa, alishatoka kwenye miliki ya baba yake na mama yake, akaolewa, kisha akachika au mume wake akafa. Huyo ni hithi. Yeye hata akitaka kuolewa tena anaweza kumwambia mtu fulani, bwana niwe kuwa wali wangu, anaweza. Yeye mwenyewe hiari yake anaweza kusema wewe fulani, wewe wali wangu, anaweza. Ruksa. Kwa hiyo ni hivyo, tusizoelee zile bikira zetu hizi. Hizi bikira zetu ni aina nyingine, ni aina nyingine, ni mambo yetu mengine. Kumkuta bado hajaguswa kabisa, ile ni sifa nisa, sifa ya wanawake. Kwa hiyo ni hilo. Kuna swali lingine, kuna swali pia, swali hili tuingize somo ambalo Waislamu wanaghafilika kwa kitu siku zote, alafu na lenyewe tuliingie maswali inshallah.
Shehe, mwanamke mfano akiwa na damu ya ugonjwa, ile hedhi ambayo imepitiliza ikaendelea zaidi hata miezi 3 au miezi 4 mpaka miaka labda miwili mitatu, je, anaruhusiwa kufanya ibada au hata mume wake kumwingilia?
Naam.
Damu ya ugonjwa ambayo haikati ile ya hedhi.
Mwanamke ambaye aliyokuwa katika damu ile ya ugonjwa, si tunaiita almustahab. Kuna damu ya haidhu na damu ile ya mustahabu. Mustahabu ndio ile damu ya ugonjwa, haina wakati maalum, inajitokea tu bila mpango. Damu ya hedhi ni ile inatoka kwa mwezi na uchache wa siku yake ni siku moja, inaweza katoka na ikakata. Desturi yake ni siku 6 7, ndio desturi yake. Wingi wake ni siku 14, wingi wake siku 14. Sasa kinachotoka zaidi ya hapo ni mustahabu. Karuhusiwa mwanamke huyu ikiwa inamtoka, mfano kashamaliza juzi, amemaliza damu yake ya hedhi, anakaa siku 6 7, anaona inakuja hiyo, hiyo ni mustahabu, ni urku, ni kishipa fulani tu. Karuhusiwa hata kuswali, lakini yule wa hedhi amekatazwa kusali, lakini ukaruhusiwa kuswali. Sasa kama karuhusiwa kuswali, maana yake aoge, ajisafishe kidogo vizuri kada. Sasa huyu kama karuhusiwa kuswali, elimu kiasi, kama ataweza kujisafisha vizuri, unaweza ukafanya jimai naye. Akiwa ana chafu chafu, huwezi kujimai naye. Basi mustahabu ni damu ya ugonjwa, lakini kipimo mwenyewe angalia. Pamoja kwamba Qur'ani imemruhusu, dini imemruhusu aswali, ilimkataza pale asisale kwa na hedhi, ni uchafu. Ndio maana tumekataza tusimuingilie, ni uchafu mkubwa sana, haustahiki kumwingilia, ni uchafu mkubwa ikiwa amekataza kwenye kuswali. Lakini huyu hapa ameruhusiwa ajisafishe alafu na asali. Sasa kama umezidiwa mno, huyu unaweza. Sasa ni khiari yako kuangalia, amejisafisha yuko sawa sana, lakini ana ugonjwa mshipa, una uhakika kwamba unaweza kuingilia ukamkuta kwa salama, ni hapo. Kwa hiyo sheria ni hivyo. Ndugu zangu, baada ya somo hili nilikuwa nimezungumza,